Shabash. Tunazungumzia sasa ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya. Leo mwanahabari wetu Jeff Mogire alikwenda kujumuika na ile timu ya Posta Rangers inayoshiriki ligi kuu nchini, ligi ya FKF ama ligi ya BetKing, wakiwa wanajiandaa kucheza dhidi ya Nairobi City Stars. Mechi itagaragazwa hapo kesho. Posta Rangers wanatafuta ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kuanza na masare kadhaa na pia kufungwa mechi moja. Jeff Mogire, hebu tuambie jamaa wamejipanga vipi wanapokwenda kukabiliana na vijana hawa wa Nairobi City Stars?
Na Bahaje, timu ya Posta Rangers imecheza mechi tano, imepiga sare nne na kupoteza mechi moja katika ligi kuu ya Premier nchini KPL, ambapo timu hiyo inaendelea kutafuta ushindi wake wa kwanza kwa timu hiyo. Lakini kwa sasa nataka kusema na kocha ambaye ni Sami Mulo Pamzo atuelezee maandalizi yake yamekuwa vipi kwa timu na wanajiandaa vipi angalau kesho wanapochuana na timu ya Nairobi City Stars wahakikishe kwamba angalau umepata ushindi. Coach, maandalizi yamekuwaje kwa sasa unapojiandaa hapa na timu hii yako?
Ya, naweza sema maandalizi imekuwa poa sana, manake ukiangalia wachezaji wamekuwa wanajituma, na hiyo ndio kitu mimi wanafurahi sana kuona kutoka kwa wachezaji wangu. Alafu jambo la maana pia ni hakujakuwa na jeraha, manake saa zingine jeraha huwaga ina slow sana team, but mpaka kwa sasa hatujakuwa na jeraha yote na wachezaji wote wako na wako tayari sana kucheza mechi dhidi ya City Stars kesho.
Labda kwa mtazamo wako, mechi mpoteza, mmekota sare ya bao 1-1 dhidi ya Kakamega Homeboys. Haya, ndivyo hivyo. Pili umepiga sare dhidi ya Wazito. Tatu umepiga sare dhidi ya Bandari na vile vile umepiga sare dhidi ya Nzoia Sugar. Mechi ya kesho, makosa ambayo vijana wako wamefanya katika michuano hii iliyopita ni yapi ambayo unataka kubadilisha kidogo, angalau labda utabadilisha wachezaji ama kuna nini?
Kwanza vile nimekuambia kila mchezaji yuko. So ndakuwa na hiyo privilege maybe ya kutumia wachezaji wote. So ndakuwa na options, naweza sema hivyo. Lakini tunaangalia hizi mechi tumekuwa tunapiga sare. Kwa nini tumekuwa tunapiga sare? Manake kuna mechi zingine mimi nasema tumestahili kuwa tunashinda, kama mechi yetu dhidi ya Nzoia kule kwao, alafu na pia Homeboys, manake Homeboys walikuja wakakomboa zile dakika za mwisho. So pia inakuonyesha tumekuwa tunafanya vizuri. So ni ile tu kujaribu tukifunga bao isikuwe tena mpinzani anakuja anafunga. Tujaribu kushikilia, kama si hivyo hata tuongeze ya pili. Manake tangu ligi ianze nimekuja kuona timu yangu hatujafunga zaidi ya mabao mawili. So hiyo ni kitu tumekuwa tunafanya kazi sana kwa bidii tuone yenyewe kwa kila mechi tunajaribu kufunga hata zaidi ya mabao mawili. Lakini ni kitu itakuwa inachukua muda, ina subira pia itakuwa inatakana hapo. Na pia ni ile kujaribu kuongea na wachezaji, ni ile tu tukikuwa ndani ya kijisanduku tukuwe na utulivu. Maanake nilikuwa nimeona tukiwa ndani ya kijisanduku tunaharakisha vitu sana na tunakuja tunapoteza pia zile chances zile tumepata.
Labda uwepo wako upande mwingine ambao ni Gor Mahia unaathiri kasi yako upande huu ama bado kazi iko sawa?
No, kazi iko sawa, manake pia ukiangalia niko na assistants wazuri sana, Pascal Ochieng na Geoffrey wanafanya kazi nzuri sana. So nimekuwa na imani sana nao. Na ukiangalia ni ile philosophy ya team bado inaendelea, manake pre-season tumekuwa pamoja, mechi tumekuwa pamoja. Ni ile tu kitu ya maana ni sijakosa mechi yote ya Posta Rangers. So vitu zimekuwa zinafanya tu kazi vile inatakana.
Swali ambalo kila mtu anataka kuuliza sasa hivi ni kuuliza kuhusu Gor Mahia. Jana walipoteza. Hii si mara ya kwanza timu ya Kenya kupoteza mabao zaidi ya 4 kwenda juu. Timu za Kenya zinapoteza sana na mabao mengi dhidi ya timu za Waarabu. Kuna nini?
Warabu ukimpatia nafasi vile maybe naona tulifanya tukicheza na Gor Mahia, tukicheza na Algeria, Belouizdad, tuliwapatia nafasi nyingi sana. Then utapata watakuwa wanatumia hiyo na watakuwa na wafunga. Alafu unajua pia Mwarabu ni ule mtu ako na wachezaji wazuri sana wafungaji. Hiyo ndio kitu pia wamekuwa wanatushindia sana. So hiyo ni area moja lazima tutakuwa tunaangalia. Alafu pia tunasema maandalizi. Mwarabu ni mtu amejiandaa sana.
Na hata ukiangalia si sisi tu peke yake wakicheza na sisi, hata anacheza na timu kutoka Nigeria, whether anacheza na timu kutoka maybe Ghana, huwa bado anafanya vizuri. So inakuonyesha tu amejipanga vile timu yote inafaa kujipanga.
Jana alipiga mispass kwa mara ya kwanza. Lile ni kosa ambalo najua mchezaji atakuja kuadhibiwa. Lakini hapa Kenya mispass ni nyingi. Labda ni sisi ambao ni makocha ambao hamwaelezei wachezaji kwamba mispass ni crime, ama mchezaji tu anajua kwamba ni kucheza tu.
Kwanza ndakubaliana na wewe kabisa, manake ukiangalia mpira kwa sasa si tu Afrika, hata tukienda bara Europa unapata makocha wana insist sana, don't lose possession. Hiyo ndio kitu ya kwanza watakuwa wanakuambia. So inakuwa ni kama art, inakuwa ni kama mazoefu, na inakuwa ni kama ni kitu alianza akiwa bado yeye ni mchanga. So wakati unapata anaanza kwa ule player yenyewe wa kulipwa, ni kitu ako nayo. So anajua yenyewe nikipoteza mpira mwishowe ndio timu yangu itakuwa inafungwa. Unaona? Tulipoteza, kipa alichukua mpira, ni bao ya pili. Bao ya kwanza alichukua mpira na kaanza kwa upesi. Sisi bado kidogo ni kama tulikuwa tumezuba, na within seconds walikuwa washafika kwa kijisanduku, karibu na kijisanduku, tuka make hiyo foul and wakakuja wakapata hiyo foul na wakaifunga. So hiyo ilikuwa ni makosa kutoka kwetu. Kwanza tungeruhusu huyo goalkeeper aanze mpira kwa upesi, kuna mtu angemzuia, maanake tulikuwa tunapiga kona. Then pia tukazubaa bao ya pili. Mpira ilidunda, central defenders wangu wakazubaa, ni mpira wangetoa, lakini wakazubaa, wakakuja wakapokonywa na ikafungwa. So sisi tunafunguaga na makosa. Timu za Kenya tukicheza na Waarabu, sisi hufungwa na makosa. Si ati Mwarabu ametafuta ile mpira akapanga akaenda akafunga, ni makosa si huwa tunafungwa nayo.
Asante sana coach, labda tunatarajia kwamba timu za Kenya zitajifunza kutoka makosa ya Gor Mahia hapo jana ili kwenda mbele. CAF Confederation kama kombe la mashirikisho kwa Kiswahili wanasema, Gor Mahia inapoendelea kushiriki isije ikapoteza vile ilivyopoteza dhidi ya timu ya Belouizdad hapo jana.
Kuna msemo ule unaokwenda ya kwamba huku hayuko na huku hayuko amekula huu, lakini kwa Sammy Omollo Pamzo huku yuko kwa Gor Mahia na huku kwa Posta Rangers yuko, atakula nini? Nilitamani sana Jeff Mogire amshindilie na lile pasi tujue bwana yuko wapi bwana. Jana alikuwa na Gor Mahia CAF, leo yuko na Posta Rangers katika mazoezi. We, hapa kuna kizungumkuti ama kwa hakika. Tukisalia papo hapo katika ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya, Fidel Origi ndiye mchezaji bora, ametuzwa kama mchezaji bora wa ligi kuu ya soka nchini Kenya katika mwezi Disemba hii. Ni baada ya kuisaidia Wazito FC, klabu aliyojiunga nao mwaka 2020 kutoka kule kwa Western Stima. Amesaidia Wazito kupata ushindi mara mbili, sare mbili na vile vile kupoteza mara mbili. Wazito kwa nafasi ya 7. Na kauli ya Fidel pamoja na Francis Kimanzi, kocha wake anayempongeza baada ya kutuzwa, ni hii hapa.
Shukuru kila mtu kutoka kwa official hadi huku chini kwa coach. I hope season nitamaliza poa.
Nashukuru team, mshukuru pia mchezaji, manake ndiye aweze kupata tuzo yoyote, inamaanisha wenzake pia wamemsaidia sana, because lazima if you train amongst the best, pia wewe kidogo unatokelezea hapo kama mchezaji pia ambaye kidogo ame improve zaidi kwa hiyo mwezi mmoja. Kwa hivyo nafikiria first ni kitu very positive. Ni bidii kubwa sana kwa timu kwa hiyo muda mfupi tumekuwa tu na wao that at least one or two players wameanza kidogo kuonekana wana ule uwezo mzuri. Kwa hivyo kwa vile nafikiria ni mzuri sana kupata hiyo zawadi.
Wazito FC waliandikisha ushindi katika mechi yao ya mwisho ambao walimchabanga Nairobi City Stars mabao 2-1 siku ya Jumapili ama wikendi hii. Wazito atakuwa na mechi kubwa kweli kweli, wanakwenda kucheza na Ingwe FC Leopards waliopo katika nafasi ya 3 kwenye jedwali. Je, viongozi ama makocha hawa wanazungumziaje dimba hili ambalo kwa Francis Kimanzi litakuwa ni kibarua kweli kweli?
I think we have a plan on board, and I think from what we have, it's just an issue of making sure that we have consistency, because that's what we are trying to work on. And this consistency is an issue whereby it isn't that simple, putting in mind that we are trying to put a lot of things, we are building a team in season. But the most important thing is that we'll have a positive game, we'll have a positive result.
Ligi kuu yetu ya soka nchini Kenya tunakwenda nayo kivetu vetu, twende nalo tukaangalie ratiba ya mechi hapo kesho siku ya Ijumaa. Itakuwa na ngarambe mbili tamu, moja pale Nakuru, moja hapa Nairobi. Kama utakuwa unatazama vizuri, Posta Rangers ambao hawa Jeff Mogire amekuwa nao katika mazoezi wataialika Nairobi City Stars. City Stars walipoteza mechi ya mwisho dhidi ya Wazito na walikuwa wameshaanza kushika kasi, walimtandika Bandari na wakawa wanaandikisha matokeo mazuri. Na wakija kucheza na Posta Rangers, Posta Rangers bado anatafuta ushindi wake wa kwanza baada ya kuandikisha sare 4 katika ligi hii, sare 3 na mechi 2 amepoteza. Na anapokuja hapa Posta Rangers ndio mechi yake ya mwisho alicheza na Bandari wakatoka sare ya 1-1, alafu Ulinzi Stars bonga moja la mechi Nakuru kule dhidi ya Vihiga United. Ulinzi mechi ya mwisho unajua walipoteza nafasi, walitoka sare tasa dhidi ya Kariobangi Sharks. Kwa hivyo ananambia mkufunzi wao Nyongeso kwamba hii mechi itakuwa ni lazima, yani afe mtu apone mtu, lakini ushindi lazima apate. Watacheza na Vihiga United. Vihiga hawa kumbuka nao walimpatia Bidco United mechi, yani ushindi wa kwanza katika ligi. Bidco alimtandika Vihiga United. Kwa hivyo kesho tarajia mechi ngumu kweli kweli katika ligi kuu ya soka nchini Kenya kabla zile mechi za wikendi. Naam, na tuende katika ligi ya taifa ya NSL. Timu ya Migori Youth iliyomaliza nafasi ya 5 msimu uliopita, hapo jana waliandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kumtandika MSC Stars bao 1-0. Kumbuka timu hii itakuwa inacheza na Silibwet FC weekend hii katika mechi za ligi ya taifa yani NSL.
We come all the way from Machakos and we expected a win. The game was good, but the officiating was somehow unfair based on the lineman. But we thank God for the laws. We cannot complain for that because it's what he decided for us. But we hope to go back to the drawing board and work hard for that.
This is our third game for the 2020-21 NSL. Okay, ilikuwa na pressure mingi sababu ilikuwa must win kwetu. Tumecheza games mbili. Ya kwanza tulicheza away against Kisumu All Stars, tuka lose 1-0. Ya pili tuka draw. So pressure ilikuwa kwa hii, lazima tungepiga, tunge win kwa sababu hata mabao zetu zimekuja late, lakini tunashukuru.
Moyo wetu hausukumi damu, unasukuma mahaba ya Man United. Leo hapa naona vilio hapa, kuna watu hata hawakula leo na majumbani kwa mabibi zao itakuwa balaa. Adam kutoka kule asema matungu, mimi nasikia matungu. Tukimpata Son, Lewandowski na nani mwingine na Messi, Man City tutanyakua mataji yote. Wakaso Junior kutoka Likoni, sisi kama Man City tutanunua mshambuliaji kama Haaland, alafu majirani kwetu ni kama kusukuma mlevi tu, hawatuwezi. Na mimi kama fano Man United naomba mtoe Antonio Griezmann alafu na Ronaldo. Eliud Kipchoge kutoka Kitale, nauma kupoteza mikononi mwa Man City, lakini tunahitaji kiungo mshambuliaji kama Cristiano angekuja ashirikiane na Rashford, ingependeza kweli kweli. Katika ujumbe mfupi marafiki zangu Sharif Kibadala, hawa jana walinambia, Sharif na wenzake pale, marafiki zangu mashabiki wa Zilzala kutoka Munzi, jana walisema kutoka Mombasa, Bahaji dua la kuku alimpati mwewe, Man United watafaulu, lakini hasidi mpe kiti akae. KTN hoye tupatieni raha. Alafu na leo baada ya kufungwa jana, Sharif Kibadala anasema koko kaingia mdudu, ili embe lilitoka Lamu ama vipi? Anasema bwana, lakini bado tunasikia raha, lete raha katika Zilzala Viwanjani. Wanaendelea kuzungumza mashabiki wa Man United, na naye rafiki yangu sasa hivi ni bwana Achola Dajo, yeye ni team manager wa timu ile ya Maroon Commandos ambayo imeingia ligi ya Division 2 wa madaraja la pili kwa mara ya kwanza. Tuanze hapo, niambie, mumeingia katika ligi hii sasa, hili ni jukwaa kubwa kabisa. Nyinyi wenyewe baada ya tathmini yenu kwamba ule ufanisi uliotoa kule hadi mukafika hapa, je, bado mnao wachezaji wale wale? Je, mtatumia mbinu zile zile? Hebu tudokezee kidogo tu mambo yaliyofikisha hapa.
Nashukuru sana Bwana Ahmed. Ni kwamba bado tuna wale wachezaji ambao wametusaidia kuingia kwenye kitengo hicho. Na siri yangu ya hii timu ni kwamba nimekuwa na wachezaji wamekuwa na uzoefu wa kuwa pamoja Tangu mwaka wa 2018 nimekuwa na wale wale. Ukiangalia ile squad nilikuwa nayo 2018, 2019, 2020 ni wale wale, labda nimeongezea tu vijana wanne watano hivi, lakini wengi nimekuwa nao kuanzia 2018.
Timu yenu hii ya, unajua hata nilipoitafuta katika mtandao, katika Google ile inasema kwamba Maroon Commandos ni bendi ile ya mziki. Jina hili lilitokea wapi, la Maroon Commandos? Na niambie klabu ilianzishwa lini bro?
Maroon Commandos tulianzisha tu wakati ile tuliona tulikuwa na ukakamavu wa kushinda mechi mfululizo, so tukaona sisi ni wale wa kucommand, na tunasema ya kwamba Maroon Commandos ni team God first. Sisi siri yetu ni maombi, ya kwamba unapata tunaomba maybe wakati tuko pale kwa camp, vijana wanaomba mara tatu kabla walale, wanaamka saa 7 wanaomba, wanaamka saa 9 tunaomba, kabla tucheze mpira tunaomba. So Maroon Commandos ni jina tu ilikuja kwa sababu ya vile tunashinda mechi, always commanding. Na mechi timu ya Maroon Commandos ilianzishwa kitambo. Nikiwa mtoto nilipata ikiwa pale, lakini mimi kama team manager nilichukua mwaka wa 2010 ndio nilichukua kama team manager. Yes.
Ndio, na kutoka pale uliingia mwaka 2010. Yes. Kwa hivyo umechukua miaka 10 na 10 tuseme, ndio sasa hivi mfike mwaka 2020 mpaka mfike hatua mliopiga. Je, ni support gani mlipata kutoka wapi? Hebu nieleze structure ya timu yenu, kwa sababu lazima kuna watu wengi nyuma pazia wamefanikisha haya yote.
Okay, mwaka wa 2010 tulicheza tournament ile inaitwa Butere Mumias District League ambayo tulishinda mechi 35 bila kushindwa. So tukatuzwa kama the Butere Mumias District Champions. Mwaka wa 2013 tukacheza tena District League ambayo tena tukashinda. Na wakati huo nitamshukuru Mheshimiwa Benjamin Andola aliyekuwa mbunge wakati huo, alitupa support sana, akatuwezesha kufanya registration ya hiyo league na tukakuwa washindi. Wale wadhamini wengine wenye ningependa kushukuru sana wenye wamekuwa karibu na team ni kwanza familia ya Ramoya ambayo imejitolea sana. Alafu pia kuna Super Senator ambaye ni Cleophas Malala amekuwa wa karibu sana. Na pia watu wenye roho safi wale maybe tu marafiki kadha wa kadha. Na pia usaidizi mwingi sana kwa hii team imetoka kwangu mimi kibinafsi ambayo nimeshikilia team. So nashukuru Mungu sana. Lakini labda nikueleze tournaments vile tumecheza. Nataka kushukuru Fernandes Barasa tournament ambayo tumecheza.
Haya michuano ya mwisho ambayo nyinyi mmeibuka washindi, sio?
Ndivyo.
Mwezi Disemba. Ndio?
Yes, nataka kushukuru ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Fernandes Barasa. Tukakuwa washindi na tukashinda 1.2 million na kombe. Na pia maybe nitakueleza kwamba kitu ambayo ilifanya tukashinda mechi hii ni ile uzoefu wa kucheza yenye tulikuwa tumecheza, kwa sababu 2018 tulikuwa na Cleophas Malala Super Cup pale Eregi ambayo tuliweza kushiriki na tukakuwa number 3. So tukapata pia 250,000 Kenya shillings. 2019 tukacheza hiyo tournament ya Senator Cleophas Malala, pia tukabanduliwa kwenye quarter finali.
Ndio.
Mwaka wa 2020 pia tukabanduliwa kwenye quarter finali.
Ndio.
So mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu kuna wachezaji wale wameniwezesha na wamesaidia timu sana sana sana.
Ndio. Shikilia hapo hapo Achalo, team manager wa timu ile ya Maroon Commandos itakayoshiriki ligi ya daraja la pili kwa mara ya kwanza kabisa msimu huu wa mwaka 2021. Shabiki wangu, maoni.